Nyoka! Wakala! Wakala! Wakala. Niliacha maji yangu hapo. Nani kachukua?
Maji? Sidhani, kwa sababu mimi nitoka katika safari zangu nakuta mdogo wako anatoka bafuni hapo kuoga, ndipo ameanguka.
Ameanguka?
Nimemsaidia hivyo, nimempeleka ndani.
Na.
Abe,
Nini kilitokea baada ya mimi kuondoka?
mimi nimetoka ndani na kuchukua maji kwenda kuoga.
Ah, maji uliyachukua ndani?
Hapana, nimekuta kwenye ndoo hapo nje.
Baada ya kuoga?
Baada ya kuoga nimetoka bafuni, ghafla kichwa kikaanza kuniuma.
Sitakuwa ni kitu gani hichi? Lakini sawa, naomba niachie mimi nitalifanyia kazi hilo, sawa?
Sawa.
Ila naomba usije kuambia mtu yoyote. Yaani ibaki kuwa siri yako wewe na mimi tu, sawa?
Usione kama sikupigii simu au sikutumie SMS. Ni changamoto tu nilizokuwa nazo katika maisha. Na sio kama mpenzi wangu nimekusahau. Hapana, sio hivyo.
Mpenzi wangu, changamoto za kimaisha ndio zinasababisha usinipigie simu, usinitumie hata SMS, au ndio ushapata mwingine?
Hamna, sio kama hivyo. Nayo ni maneno yako ambayo yanakuanzisha uone kama mimi nimepata mwingine. Lakini mimi bado sijapata mwingine na bado unaishi katika moyo wangu. Lakini tu maisha ndio yanasababisha tusitafutane. Lakini mimi nahisi ni swala ambalo linaweza nikalifanya mwisho wa siku tukaweka mambo sawa. Ingekuwa wewe uvivae viatu vyangu mimi, nahisi ungeshindwa kufanya ambacho unaona sasa hivi mimi nashindwa kukifanya. Lakini kwa sababu hicho kitu kipo kwenye moyo wangu mimi, kipo kwa upande wangu mimi, ndio unaona kama mimi nakufanyia wewe vibaya, lakini sio hivyo. Unajua mimi nakupenda sana. Sema basi tu mwenyewe uelewe. Lakini kikubwa ni uaminifu tu. Mimi bado nakufikiria. Kwa hiyo usione kwamba ukimya labda ndo nimeamua kukaa kimya kabisa, hapana. Kila kitu kina wakati. Kuna wakati utafika utanichoka kukupigia simu, utanichoka kukutumia SMS. Na vipi?
Kichwa kinaniuma sana. Baby, baby, mbona kimbia? Kuna nini?
Mama! Nyoka! Wakala! Wakala! Wakala nyoka! Nyoka! Oh, Mungu wangu. Nasra! Nasra!
Dada, kwani nini? Mimi sielewi nini.
Wakala.
Hii sio hali ya kawaida kabisa. Naomba tumpeleke huyu kwa mtaalamu.
Nambala wale nambale wale lubagile luwanja lukonje lubagile luwanja lukonje lubagile luwanja lukonje. Ah! Karibu, karibuni sana. Naona leo mmekuja kivingine, naona umeniletea wateja wengine ama vipi? Labda mnifungue masikio, kipi kimejiri?
Nadhani wewe unanikumbuka. Mganga, uliponipa dawa siku ile, nilipoweka kwenye ndoo ya maji, kwa bahati mbaya nikapokea simu ya dharura. Nilipoondoka mdogo wangu akaichukua akaitumia yeye. Hivyo mimi nikahisi pengine ni ile dawa ndio maana anakuwa hivyo,
Vizuri, binadamu anajisahau, binadamu anakumbushwa.
na ndio maana nikaja hapa kwako.
Nitakusaidia endapo masharti haya nitakayokupatia utayazingatia. Kaniletee mkojo wa samaki. Ukileta mkojo wa samaki, kila kitu kitakwenda sawa.
Kwa samaki?
Ndiyo.
Sasa mimi nitautoa wapi?
Sharti la pili, ninataka uniletee mkojo wa mama mjamzito wenye siku 2. Sasa dawa yangu inahitaji hivyo ili tuweze kugeuza na ili mtu yule aendelee kuwa katika mazingira mazuri na ubinadamu wa kujitambua, unabidi ulete hapa mkojo wa samaki.
Nakuomba mimi, mtoto wangu hawezi kuishi kwenye haya mazingira, hawezi. Maana hata mimi pia kuna wakati namuogopa. Sasa nakuomba basi nikupatie pesa, wewe ndo kaitafute hiyo dawa.
Itakuwa ngumu sana kutokana na msongamano wa kazi zangu jinsi ulivyo hapa ofisini kwangu, maana nina safari ndefu sana ya kwenda Kenya. Nikitoka Kenya inabidi niende Rwanda, nikitoka Rwanda nirudi Afrika ya Kati. Mama, jitahidi upate mkojo wa samaki. Ukifanya hivyo kila kitu kitakwenda sawa. Chonde chonde mnungu chonde la mahoka, chonde chonde mnungu chonde la mahoka.